Mmeua cousin yangu out of nothing. Hadi mmefanya nini? Toka jana uchunguzi mmefanya ni gani? Ndio tunataka kujua ni gani. Kama ni rais ametumana vijana wauliwe, anitumanie pia niuliwe leo hii. Siogopi. Tutalia, tutalia mpaka lini? Wakazi wa Mbeere tutalia mpaka lini? Wamekuja hapa tumewasapoti wakati wa kampeni, wakituletea MP hapo wa Muthende. Leo aliyako wapi? Huyo kijana alikuwa tutam, ni kweli ama si kweli? Namwambia hii ndio njia. Mmemuulia nini? Mnataka Mbeere ikae kama Mbodo na Mungu mmoja itabaki. Mimi ni chairman wa wafanyakazi Embu, lakini wacha niwaambie kuna makosa mnafanya.
Yuko? Si tumemwona? Ni ukweli Molu ama ni uongo? Nimeambiwa DCI yako hapa. Na unajua hajakuja kujiintroduce. Si ndio? So wewe ndio umesema Molu. Hata mimi sijui, I know the police force how it is supposed to be, eh? The police force is not a hideous institution. That is why your name is put on this paper. The reason why I can read your name and you cannot read mine is because I need to know you. Are you getting? So this is not a joke. We are here because these people, even from yesterday, hakuna mtu ameambiwa akuja apeane maswali. Si ndio? But nimekaa na wao the whole day. They know who did what. They know. Now let me say this. Kwa sababu wale watu wako kwa hii police station umesema wanashughulikiwa. That's why they are not here. Si ndio umesema? Mimi sitaki maneno mingi. Nataka nipee watu watatu nafasi. Sawa sawa? Waongee direct wa Molu na arudishe, a reply. Si ndio? Na nitaanza na huyu ambaye ni cousin yake aliuliwa. And tumwambie pole, si ndio? Na tafadhali mimi wacha niseme hapa mbele ya hawa watu. Sawa sawa Molu, mimi nataka kusema hivi. After 2 weeks. After what? 2 weeks. Kama hakuna kitu imefanyika, kama hakuna polisi ameshikwa, kama hakuna kitu ingine imefanyika, we are coming back here. We are coming back here. Sawa sawa. Vijana hoye. Leo hatutasumbua yeye kwa sababu yeye ni mgeni. Tumesikizana? Si yeye ametoka Embu na amesema ako hapa kwa sababu ya hizo investigations. Nitakupea nafasi. Ngoja bro, ngoja bro. Amesema wamekamatwa mahali wanaulizwa maswali. Siwezi sema no. Ngoja kidogo. Leo hatutauliza hiyo maswali wako wapi. Ile siku tutauliza maswali ni after 2 weeks. I'll be here. Hii sasa itakuja ishikane Embu, Manyatta, kila mahali. We will come here. Kila mahali. So, Bwana Molu, wewe ndo umekuwa spokesman wa hawa watu. Niguka. Nataka usikize hii watu, uandike maneno. Nataka hawa watu wakuambie kwa sababu is very important. Tuanze na huyu. Unasema
Tuongee Kiswahili ama Kiembu ama Kimbere? Kiswahili. Mr. Hassan, with all due respect, sisi tunawaheshimu kama raia na wakazi wa hapa Mbeere, Mbeere North, lakini hatuogopi. Toka jana mlipoua vijana, personally was there. Wakati mmeua hao vijana wawili, hospitali imepata dawa? Hiyo ni siasa. Hospitali kumeletwa ambulance ya level 4 hospital. As we speak, hii hospitali inafaa kuwa imefungwa kabisa, sababu hii ni kichaka hii, na hatutacheza na serikali vile mnataka kutuchezea. Mmeua cousin yangu out of nothing. Hadi mmefanya nini? Toka jana uchunguzi mmefanya ni gani? Ndio tunataka kujua ni gani. Kama ni rais ametumana vijana wauliwe, anitumanie pia niuliwe leo hii. Siogopi. Tutalia, tutalia mpaka lini? Wakazi wa Mbeere tutalia mpaka lini? Wamekuja hapa tumewasupport.
Wakati wa kampeni wakituletea MP hapo wa Muthende, leo ako wapi? Huyo kijana alikuwa tutam, ni kweli ama si kweli? Namwambia hii ndio njia. Mmemuulia nini? Mnataka Mbeere ikae kama Mbodo na Mungu mmoja itabaki. Mimi ni chairman wa wafanyakazi Embu, lakini wacha niwaambie kuna makosa mnafanya. Mnatumia live bullet baada ya kupenda kupigana na Al-Shabaab, mnaua raia, innocent youth, wale wenye future ya kesho. Si mtuue sisi wazee. Wakati mtu analalamika, hata hapa nikija hii station niseme hakuna viti, hiyo ni siasa. Tumefanya nini sasa? Tukikaa hapa, nataka unihakikishie Mr. Hassan, sikizeni, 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 nataka anijibu swali mbili tu. Tukikaa hapa mpaka asubuhi, vijana wetu watafufuka? Tukikaa hapa mpaka asubuhi, leo hii ndio hospitali yetu, tutaacha siasa? Sababu ile siasa iko hapa na tunajua mlikuwa mmetumwa, na wacha niseme ukweli, ile siasa inaharibu hapa mbele ni mambo ya ukoo na ni utoto na ujinga, na ni mmesaini pande moja. Why kill innocent children for nothing? We cannot politicize health. Hatuwezi kufanya siasa na mambo ya huduma na afya ya wananchi na wakazi. Hiyo it is rasmi. Kama ni kutua, tuweni. But tunataka kujua hata kama ni rais ametumana ama inspector general. Leo niliona watu social media ati akisema nguzi. Vile umesema tu huwa nguzi. Kama civil servant wasaya nguzi. Nataka Hassan aniambie mimi ni civil servant, was I a goon? Matenga alikuwa goon, Kariuki alikuwa goon. Hiyo ngoja, hiyo street mmewaulia. Sikizeni, hiyo street mmewaulia. Walikuwa wanaiba nini hapo kwa kichaka? Walikuwa wanaiba nini hapo kwa hiyo kichaka? Na ni silaha gani walikuwa nazo? Placards na bendera kama hii ndio mnasema ni silaha hii. Tafadhali muache serikali, na nataka kusema ukweli, serikali tuache kusoma ujinga. Imefika wakati sisi lazima tusimamie for our own rights, hata we by blood by sweat, na hatutaogopa sababu ile mambo tunaona. Hata sisi tuko na mandugu wako kwa polisi. Huyo kazi yangu umeua ndugu yake ni askari, mwingine ako kwa jeshi. Unafikiria hiyo maneno angenipatia bunduki sasa ningefanya nini? Ningefanya nini? Hata mimi I was a cadet na nikaacha hiyo kazi, ningefanya nini? Na mmemuua akiwa anafanya, hakuwa na hakupiga mtu, alipiga nani? Ni askari mgani hapa ambaye aliumia jana ati kwa maandamano amepigwa na mawe? Tuonyesheni ili mtuambie huyo anguzi ni nani? Nobody. Wewe wako wapi? Wako wapi? Wako hospitali gani?
Yaani tuende tukawaone.
Wako wapi? Hao waliumia ama hao askari tuliwaumiza katika maandamano, tunawataka hapa tuwaone.
Huyu ameumia. Hawaendi msituni.
Mheshimiwa, tunakuaminia na wacha nikwambie, hii jeshi imefurahia, lakini tunajua kila wakati inafanyangwa Sunday investigation.